Paulo huyu alikuwa na sifa kadha wa kadha. Kwanza alikuwa ni mwandishi mzuri sana. Tumeona hapo hakuwa mwanafunzi wa Yesu, ameokolewa kwa mazabe huyu, na hata aliyemuongoza sala ya toba hakuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa ni Anania. Alikuwa kwenye nchi ya ugeni, amefika kule kufanya mabaya, ameokolewa kule Paulo kwa kuombewa. Lakini pia tunamuona Paulo hakuwa katika listi ya wanafunzi 12 wa Bwana Yesu. Lakini pia Paulo ndio mtume aliyesoma kuliko mitume wote unaowajua wewe. Paulo alisoma kuliko Mathayo, Paulo alisoma kuliko Tomaso, Paulo alisoma kuliko Yohana, Paulo alisoma kuliko Yakobo, kuliko Petro ndio kabisa. Lakini pia sifa nyingine ya mtume Paulo, ndio mtume ambaye ameandika vitabu vingi kwenye Biblia Agano Jipya kuliko mtume yoyote unayemfahamu wewe. Paulo kaandika nusu ya Agano Jipya, kaandika Paulo. Kwa mfano, kitabu cha Wakorinto wa kwanza kaandika Paulo, Wakorinto wa pili kaandika Paulo, Thesalonike wa kwanza Paulo, Thesalonike wa pili Paulo, Filemoni Paulo, Tito Paulo, sijui kitabu cha Waefeso Paulo, Wagalatia Paulo, Timotheo wa kwanza Paulo, Timotheo wa pili Paulo. Kwa hiyo nusu ya Agano Jipya kaandika Paulo. Lakini pia Paulo ndio mtume aliyekuwa na pesa kuliko wengine wote. Paulo ndio mtume ambaye alikuwa ategemei sadaka. Paulo mpaka kuna wakati ilifika anasema, je, nilipokuja kwenu niliwaelemea kwa chochote? Anawaambia sikuwaelemea kwa chochote, nilitumia fedha zangu wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtume ambaye alikuwa na biashara ya kushona mahema. Mahema alikuwa na thamani sana.
Nyumba.
Mahema ndo zilikuwa nyumba. Walikuwa hawajengi nyumba hivi. Kwa hiyo kabla hatujasogea mbele sana, tumjue huyu Paulo kidogo. Kwanza alikuwa ni muhuni sana. Paulo alikuwa ni muhuni kuliko watu wote unaojua wewe kwenye Biblia. Lakini ndio mtume Paulo. Kabla ya kuitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Watu wanafahamu story hii. Alikuwa muhuni, muhuni aliyepindukia. Ndio maana hata wahuni unaowaona leo ni wahubiri injili wa kesho. Kwa hiyo kabla Paulo hajawatumia barua wa Korinto, alikuwa mtu fulani wa ajabu sana. Alikuwa ni mtu anayetembea na mobu ya watu. Ila mimi nilikuwa nampenda kwa sababu jamaa alikuwa lina hela, afu alikuwa mtata, alikuwa anajiamini. Kwenye mitume wote, sifa nyingine ya Paulo, mitume wote waliopita kwenye Biblia unawajua we mitume wote, hakuna mtume aliyepata misukosuko kama Paulo. Paulo amepata misukosuko vibaya sana. Ilifika wakati mpaka anakataliwa na ndugu, kuna ndugu wa uongo. Lakini pia watu wafahamu tu siri hii ambayo hawajawahi kuifahamu. Paulo hajawahi kupendwa na Petro. Narudia tena wasione kama nimekosea. Kwenye mitume hawa 12 wa Bwana Yesu, mitume wote hawajawahi kumtaka Paulo. Yaani kimsingi Paulo alikataliwa na mitume wote. Kwa nini tunamchambua Paulo kwanza? Kabla ya kukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza na kuendelea mbele, watu wafahamu in details. Tunapoongea kwa habari Paul the Apostle, who was the Paul the Apostle? Nani alikuwa Paulo? Mtume Paulo alichukiwa na wanafunzi wote wa Bwana Yesu, akina Petro, akina Yohana, akina Mathayo, akina Tomaso, si Zebedayo. Walimkataa Paulo, akasema tukutaki, wewe sio mmoja wetu, kwa sababu ulikuwa muuaji sana. Kwenye Matendo ya Mitume iko hapo. Mpaka mtu mmoja anaitwa Barnaba akamshika Paulo mkono akamwambia, twende mimi nikakutambulishe. Barnaba akamshika Paulo mkono akampeleka mbele za akina Petro, ndio akamwambia akina Petro, sikilizeni, nimemsikia mimi mwenyewe. Na Barnaba alikuwa ni mtu mwenye heshima zake, alikuwa ni mtu mwenye pesa. Akamwambia, nimemsikia huyu akihubiri kwa jina la Yesu, ni mwenzenu huyu, msimkatae. Ndio wakampokea kwa shingo upande. Lakini hata kama wamempokea, bado Petro alikuwa hampendi Paulo. Kimsingi mtume Petro huyu, Petro huyu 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 Petro huyu, wewe ndiwe Petro, Petro huyu huyu mtakatifu. Aliandika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro, huyu huyu alikuwa hamuelewi Paulo, yani hamtaki. Mpaka Petro mwenyewe anakiri kwenye waraka wa Petro, kwenye barua zake, kwenye kitabu cha Biblia Petro kaandika hamuelewi Paulo wala hamjui Paulo.
Nyaraka,